Kwa majina naitwa JonathanKalokola, mkurugenzi wa Charity Farm. Tupo Nane Nane viwanja vya Njiro. Tunawakaribisha sana watu wa kuja hapa Njiro kuangalia local cage. Hii ni local cage ambayo tumetengeneza ya kuku 90 ambayo tunatengeneza kwa material ya nyumbani. Tunawakaribisha ambayo ni local cage ambayo inakuwa na maji, chakula na feeder hapo hapo. Tunatengeneza sisi wenyewe mkoa wowote pale popote. Kama unavyoiona local cage, unaweza kutufuatilia kwenye YouTube yetu. Ukiona local cage yetu tunatengeneza, zinakuwa imara, zinakuwa kwa kufuga kuku, zitapunguza. Faida za local cage ni kwamba inapunguza magonjwa 90%. Inaweza kuhudumia kuku mtu mmoja, kuku hata 5,000 kwa mtu mmoja, na kuku hawezi kudonoa mayai yao. Tunawakaribisha sana Charity Kuku Farm muweze kufuga kibiashara. Vifaranga vinakuwepo, nipples, incubator zipo za aina zote, pellet mashine, na tunafunga system za maji za broiler, za layers na sehemu zozote za automatic. Tunawakaribisha Charity Kuku Farm mfuge kibiashara. Kwa maelezo zaidi piga 0654 73 73 73 au 0768 220 438. Hii local cage mara nyingi inafaa sana kwa kuku wa layers. Kuku wa layers ambao akitaga yai lake litakuja mbele na inakuwa ni muhimu sana kwa kulihudumia. Halina changamoto yote kwa kuhudumia. Kwenye local cage ya chotara tunatengeneza, lakini inakuwa yai lake haliwezi kukaa chini. Tuna viota special ambavyo tunaviweka kwa ajili ya kutagia pale. Na washauri waje wafugaji ambao hawajatembea viwanja vya Nane wakaribie na Nane waone local cage zetu, na imported cage tumekuja nazo sample, na system za maji nipo zitakuwepo, vifaa vyote vitakuwepo mahali hapa. Hii ni cage ya imported cage ambayo tuna import kutoka nje. Hii ni kuku ya layers ambayo ni kuku inaweza kubeba kuku 128 kwa pamoja. Ni mfugaji yeyote ambaye anafuga kibiashara anapaswa awe nayo cage kama hii kwa ajili ya kuondokana na magonjwa, upotevu wa chakula na kuweza kumanage kuku wako kwamba idadi ya kuku ikoje na nini. Tafadhali uwe na cage kama hii hapa. Hii inasaidia kwanza ipoteze chakula, kuku hawaumwi na wanakuwa na maji safi muda wote. Na hiki kinyesi chake unaweza ukatengeneza pia biogas kwa ajili ya gesi ya nyumbani na ukauzia majirani yako. Biogas ukiwa unaweza kufuga kuku zaidi ya kuanzia kuku 1000, kinyesi chake unakitoa, unatengeneza mtambo wa biogas, kinyesi chake ndio kinaweza kutengeneza biogas ukapata gesi ya nyumbani kwa ajili ya kupikia. Kuku zaidi ya kuku 10,000 unaweza kutengeneza biogas ya familia 10, nyumba 10 wote majirani wanaweza kuwafungia kwa wanakulipa. Mpenzi mtazamaji, tunakuonyesha hii ndio feeder, automatic feeder kwa ajili ya kuku wa mayai, kuku wa broiler. Hizi tunafunga kwa tunauza sisi Charity Farm na tunafunga wenyewe au tunaweza kutumia fundi yote wa bomba kufungia. Hizi ni zenyewe zinapunguza ile kuweka maji kila siku, kuosha vyombo. Hizi zenyewe ziko automatic, maji yakijaa inafunga, yakipungua inajaa yenyewe. Hii hapa tunaitoa kwa ofa ya 88 kwa shilingi 25,000 tu. Hii hapa inakuwa na mpira wake, unafunga maji na yakitoka kwenye tenki yanakuja hapa, inakuwa inajaza hapa, kuku wanakunywa kwa round. Inaweza kudumia kuku 25 kwa pamoja. Inabidi uwe na tenki juu la kufeed maji ili uweze kufanya kazi vizuri. Wapenzi watazamaji, nawakaribisha Charity Farm waje karibu viwanja vya Nane Nane wajionee bidhaa zetu na waweze kuweka oda. Kama wanavyoona kuna kuku, kuna bata, kuna incubator za aina tofauti, kuna incubator za aina nyingi zipo pale. Kuna incubator kuanzia mayai 10.
Hapa inatumia betri ya gari, inatumia sola. Betri ya gari kama betri ya gari inawasha gari semi kabisa inatembea. Shinda kuwasha kama.
Kuja kuparedi. Na kuku na nini? Kuku.